Basi hebu tuombe. Bwana Yesu, ninasema asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya neno lako sasa. Neno lako ni amina na kweli. Watu wako wako tayari kwa ajili ya kujifunza. Naomba Bwana wa majeshi unitumie jinsi upendavyo kama chombo chako, katika jina la Yesu. Wewe Bwana sema nao kwa jina la Yesu, amen. Basi katika siku hii ya leo nataka tujifunze juu ya nguvu ya taarifa katika maisha ambayo tunayo na katika dunia ambayo tunayo. Taarifa zina nguvu sana. Mahali popote pale unaposikia kwamba kuna mgeni amekuja, watu wanapewa taarifa. Mahali popote ambapo utafika utakuta kuna msiba, utaambiwa taarifa zilikuja jana. Taarifa huwa ni muhimu sana. Mtoto anapozaliwa, watu watapewa taarifa kwamba amezaliwa mtoto wa kiume, amezaliwa mtoto wa kike. Taarifa zina nguvu. Kwenye dunia ambayo tunaishi sasa, imejaa taarifa za aina mbalimbali. Kuna taarifa nyingi juu ya matukio ya kivita, kuna taarifa mbalimbali juu ya matukio ya maisha ya kawaida, na kuna taarifa mbalimbali ambazo zinahusisha hakika chaguzi za nchi mbalimbali. Kuna taarifa juu ya makanisa mapya yaliyoanzishwa, kuna taarifa juu ya misiba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo taarifa zina nguvu sana katika maisha ya watu na ni muhimu sana kwenye maisha ya kila mmoja. Sasa kuna taarifa za aina tatu ambazo unaweza ukapata. Kwanza, watu wanaweza kuzungumza. Hii ni taarifa. Taarifa nyingi ambazo tunapata ni taarifa ambazo zimezungumzwa na watu, lakini pia ziko taarifa ambazo shetani anaweza kuleta katika maisha ya watu, ikiwa ni sehemu ya pili. Lakini sehemu ya tatu, kuna taarifa ambazo Mungu ndiye anazungumza. Kwa hiyo watu wanaweza wakazungumza, shetani anaweza akazungumza, na Mungu pia anaweza akazungumza. Kwa hiyo taarifa ziko za namna mbalimbali. Hebu tusome Biblia kwanza tuweze kuona neno la Mungu linasemaje katika ibada hii. Katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, na labda habari hiyo inakwenda mpaka mstari wa 6, lakini mimi nitasoma mistari miwili tu, mstari wa kwanza na mstari wa 6. Biblia inasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Unaona, huu ni mstari wa kwanza. Unapoangalia hii habari, Mungu alikuwa amesema na Adamu na Hawa, na Mungu alikuwa amesema nao juu ya jinsi ambavyo wanaweza wakaishi pale bustanini na mambo ambayo wanatakiwa kuyafanya wanapokuwa pale. Lakini katika maandiko tunasoma nyoka alikuwa mwerevu. Kwa hiyo alikwenda pale akipeleka taarifa, lakini taarifa ambayo anapeleka sio ile ambayo Mungu alisema, na kama alisema hivyo ameibadili kidogo, ameigeuza kidogo, na akamuuliza katika hali ambayo ni ya kutia shaka kidogo. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Unaona, alikuwa anamuingizia hali ambayo kama ya mashaka kidogo. Na unajua Eva kamjibu katika habari hiyo kwenye mistari hiyo mingine, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti yote ya bustani twaweza kula, ndivyo Mungu ambavyo amesema, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani. Kwa hiyo nyoka alimwambia ati hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba msile matunda yote ya miti ya bustani, lakini Mungu hakuwa amesema hivyo. Na Eva alijibu kwa usahihi kabisa kama jinsi ambavyo Mungu alisema. Lakini akasema hivi, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani, kuna mti ambao ndio ulitengwa ili wasiweze kula. Hizi ni taarifa, na nyoka alikuwa anabadilishana taarifa pamoja na Eva, kwa sababu kuna nguvu katika taarifa. Umuhimu na umakini unahitajika sana sana unapopokea au unapopeleka taarifa. Taarifa ambayo unaisikia na taarifa ambayo utaitendea kazi. Ukiisikia ukaitendea kazi, lazima uweze kufahamu itaendesha maisha yako.
Nitarudia jambo hilo. Taarifa unayoisikia na kuitendea kazi ndiyo ambayo itaendesha maisha yako. Kwa hiyo Eva alipokuwa anasikia haya na walipokuwa wanaongea pamoja na nyoka wakabadilishana maneno, katika mstari wa 6 kuna kitu cha kujifunza. Nimekuambia unaweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Katika mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Bwana Yesu apewe sifa. Maisha ya Adamu yaliharibiwa kabisa mahali hapa, pamoja na Hawa mke wake, maisha yao yaliharibiwa kabisa mahali hapa. Kwa nini? Kwa sababu walichokikosa ni msimamo katika taarifa ambayo wameambiwa na Mungu na katika taarifa ambayo shetani anawaletea kupitia nyoka. Shetani kuna taarifa ambayo alileta. Kwa hiyo ilipaswa wao wapate kuchagua. Je, wawe na msimamo katika kile ambacho Mungu amesema au wafuate taarifa mpya ambayo wanapata kutoka kwa yule mwovu? Sasa wanapata kutoka kwa shetani. Biblia inasema kwamba wakafata taarifa ambayo wameletewa pale. Mwanamke alipoona ule mti unafaa kwa chakula na unatamanika kwenye macho na mambo mengine, Biblia inasema akatwaa katika matunda yake akala, akampa pia na mume wake naye akala. Mungu alishasema, Mungu alishatoa kanuni za jinsi ya kuishi pale bustanini. Mungu alikuwa ameweka utaratibu wa kutosha wa jinsi ya wao kuishi pale bustanini. Shetani alipenyeza taarifa potofu ambazo alijua zingeleta uharibifu. Lazima tuweze kufahamu kama kanisa, taarifa ambazo ni potofu na ambazo zitakuja katika maisha yetu zitaleta uharibifu. Haijalishi kwamba zinakuja katika nyumba, haijalishi kama zinakuja katika eneo la kazi, haijalishi kama zinakuja katika ndoa zetu, haijalishi kama zinakuja katika maeneo ya kazi. Taarifa zozote ambazo ni potofu ukizipokea na kuzitendea kazi zitaleta uharibifu katika eneo fulani ambalo umekubaliana nazo. Ni jambo ambalo la kufahamu sana kila mmoja. Kila taarifa inapokuja ina makusudi. Mara nyingi tunasikia kwenye vyombo vya habari taarifa zinatangazwa, ni habari kama ITV, Star TV, Channel 10, mashirika makubwa kama BBC yanatoa taarifa za namna mbalimbali. Kila taarifa ambayo inaletwa ina makusudi. Kila taarifa ina makusudi, na lazima uwe makini katika mambo ya uchumba, katika mambo ya ndoa, katika mambo ya kanisa, katika mambo ya huduma, katika mambo ya familia. Lazima ufahamu kila taarifa itakayokuja inayo makusudi. Hakuna taarifa ambayo inatolewa bila makusudi. Tunapopeleka taarifa kwamba tumepata misiba, kwa nini tunapeleka? Tuna makusudi. Tunapopeleka taarifa kwamba kuna mtoto amezaliwa, kwa nini tunapeleka? Kuna makusudi. Tunapopeleka taarifa kwamba tuna watoto wa kuoza, harusi zimefika, kwa nini tunapeleka? Kuna makusudi. Kila taarifa inayokuja katika maisha yako lazima ufahamu kwamba ina makusudi. Taarifa yote ambayo ni njema ukiipokea itajenga, itastawisha maisha yako. Lakini taarifa yote pia ambayo ni potofu ukiipokea ukaitendea kazi pia italeta uharibifu. Kila taarifa inayo makusudi. Ni kitu ambacho ni muhimu, lazima uweze kufahamu. Kila taarifa ina makusudi, na ndio maana Mungu aliwapa kanuni, Mungu aliwapa utaratibu, Mungu aliwapa mipaka ya jinsi ya kuishi katika ile bustani. Kwa hiyo shetani alipokuwa anapenyeza zile taarifa, alikusudia kwamba wavuruge kanuni, wavuruge taratibu, wavuruge pia na ile mipaka ambayo imewekwa ya jinsi ya wao kuishi pale katika ile bustani. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna andiko moja katika kitabu cha Hesabu, ni kati ya maandiko ambayo ni mazuri sana na mimi ninayapenda binafsi. Kwenye Hesabu sura ya 22 linamzungumzia mtu mmoja ambaye anaitwa Balaamu. Unaposoma kuanzia mstari wa 15, Balaamu ana kitu ambacho anatufundisha na ni kitu ambacho ni cha kipekee sana. Kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Balaki.
Na aliposikia kwamba wana wa Israeli wanataka kupita katika eneo lile, aliposikia hakupenda. Alisikia jinsi ambavyo Mungu aliwapigania, alisikia jinsi ambavyo Mungu aliwatumia katika maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo hakupenda waweze kupita mahali pale, na kwa sababu hiyo akatafuta watu ambao wanajua mambo ya uganga, unajimu na jinsi kama hiyo. Kwa hiyo akatuma watu kwa Balaamu. Balaamu alikuwepo wakati ule, akatuma watu kwa Balaamu ili apate Balaamu kuwalani wana wa Israeli. Na unajua Balaamu mara ya kwanza alikataa, lakini mara ya pili pia alikataa. Na mara ya pili baada ya kukataa mara mbili, kuna maneno ambayo alijibu. Nataka tuweze kuyasoma pale kwenye Hesabu sura ya 22 kwenye mstari wa 15. Biblia inasema basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili. Ni mara ya pili. Biblia inasema basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo, wakubwa kuliko wale wa kwanza. Unaona, alituma watu wakuu zaidi, wenye cheo zaidi, watu maarufu zaidi, mashuhuri zaidi. Kwenye mstari wa 16 wakamfikiria Balaamu wakamwambia, Balaki mwana wa Sipori asema hivi, nakusihi neno lolote lisikuzuie usinijie. Huu ni mstari wa 16. Kwenye mstari wa 17 Biblia inasema maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakalo niomba nitalitenda. Basi njoo na kusihi unilaanie watu hawa. Angalia, nitakufanyizia heshima, nitakupa chochote ambacho unataka, nitakupa chochote kile. Kwa nini uje unilaanie watu hawa? Haya ni maneno ambayo Balaki anasema ili Balaamu aweze kupokea ujumbe wake, ili Balaamu aweze kukubaliana na ujumbe ambao ameutuma. Lakini angalia jibu la Balaamu katika mstari wa 18. Balaamu akajibu akawaambia watumishi wa Balaki, kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu. Bwana apewe sifa. Hili ni jambo kubwa. Siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana Mungu wangu, kulipunguza au kuliongeza. Haleluya. Hili ni jambo ambalo ni kubwa na jambo ambalo ni la kipekee. Ni jambo ambalo limenibariki sana niliposoma mahali hapa. Anasema siwezi kuvuka mpaka wa Bwana. Unafahamu Adamu na Hawa kitu kiliwaangusha ni hicho, kuvuka mipaka ile ambayo wamewekewa baada ya kujazwa taarifa za uongo potofu na yule mwovu shetani. Unapotaka kuwa katika maisha ya Kikristo na kuwa katika taarifa ambazo ni sahihi, maisha ambayo ni sahihi, lazima ufuate taarifa pia ambazo ni sahihi. Habari zozote za upotofu, taarifa zozote za upotofu ukizifuatilia utakwama mahali. Balaamu anasema siwezi kupita hata kama atanipa nyumba iliyojaa fedha, hata kama atanipa dhahabu, hata kama atanifanyia heshima ya ajabu. Na hivi vitu ambavyo vinatajwa hapa ni vitu ambavyo vinaharibu maisha ya watu wengi. Maisha ya Wakristo wengi yameharibikia hapa. Maisha ya watumishi wengi yameharibikia hapa. Maisha ya watu wengi katika dunia ambayo tunaishi yameharibikia hapa. Watu wanapenda sifa, watu wanapenda heshima, watu wanapenda. Na Balaki, angalia, anasema maneno hayo hayo. Anasema ya kwamba maana nitakufanyizia heshima nyingi sana. Heshima nyingi. Alafu anasema na neno lolote utakalo niomba nitalitenda. Heshima. Watu wengi wanaharibiwa na hii heshima. Kwa sababu ya kutaka heshima wanafanya mambo ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini Balaamu alikataa. Hii mara ya pili alikataa. Najua unaweza ukajua kwamba kuna mara ambayo alikwenda au chochote, lakini Mungu alimzuia. Lakini kabla hatujafika huko na hatujaongelea, tuongelee hapa hii mara alikataa. Akasema hata kama nyumba yote utaijaza fedha, hata kama utajaza nyumba yote dhahabu, hata kama utanipa heshima ya jinsi gani, siwezi kuvuka. Siwezi kuvuka mpaka ambao Bwana ameniwekea. Siwezi. Ni jambo ambalo la kipekee sana. Taarifa zinapokujia lazima uwe mwangalifu, kwa sababu nimekwambia toka mwanzo, taarifa ikikujia, ukiisikia, ukaipokea, ukaitendea kazi, tayari itaendesha maisha yako. Maisha yetu ya watu wengi yanaendeshwa na taarifa ambazo tunasikia. Taarifa unazosikia Ukizipokea ukazitendea kazi, zinaendesha maisha yako. Sasa inategemea ni taarifa namna gani ambayo unapokea, kwa sababu kuna taarifa ambazo ni mbaya na kuna taarifa ambazo ni njema. Balaamu aliombwa kuwalaani wana wa Israeli, lakini alikataa. Alisema siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana. Neno la Bwana ndilo linaweza kutulinda. Neno la Bwana ndilo linaweza kutuongoza. Neno la Bwana ndilo linaweza kutusaidia. Haijalishi kwamba tunaishi maisha ya jinsi gani, haijalishi kwamba ni jinsi gani ambayo unaishi, lakini kama unaliangalia neno la Bwana litakulinda. Neno la Bwana litakusaidia. Neno la Bwana litakuwekea mipaka pale ambapo unataka kutoka nje ya mipaka. Neno la Bwana ndio ambalo linaweza kutulinda na taarifa zote ambazo ni potofu. Kuna majaribio mawili ambayo shetani alifanya na huwa anayafanya kwenye maisha ya watu, na mara nyingi haya majaribio ni ya kipekee kabisa, kwa sababu anayafanya katika taarifa ambazo analeta ili aweze kuwa na nguvu kwa mtu ambaye amemlenga. Hebu niseme tena hivi, kuna majaribio mawili ambayo shetani anafanya kwa mtu. Nataka ulipate vizuri. Kuna majaribio ambayo shetani anafanya kwa mtu anapomlenga. Na haya majaribio ni makubwa mawili, na anapoyafanya anajua mmojawapo anaweza kumpata. Na atampata yupi? Yule ambaye hakai katika neno, yule ambaye mipaka ya neno la Mungu haimzuii, ndiye ambaye atampata. Jaribio la kwanza ambalo shetani anapenda kufanya kwa kila mtu ambalo anaweza kulifanya, la kwanza jaribio ambalo atafanya ni kumrudisha nyuma. Kama we ni Mkristo lazima ujue usiku na mchana shetani analenga kukurudisha nyuma, analenga kukurudisha Misri, analenga kukurudisha kule kwa waganga, analenga kukurudisha kule kwenye ulevi wa kupindukia, analenga kukurudisha kule kwenye umaskini, kwenye laana, kwenye mikosi, analenga kukurudisha nyuma. Hilo ni jaribio la kwanza kabisa ambalo shetani huwa anapenda kulifanya. Analenga, anajaribu kila awezalo kumrudisha Mkristo nyuma kiroho. Ni jaribio la kwanza. Lakini wakati jaribio hilo linafanyika, akiona anashindwa, maana yake ni kwamba kwa mtu huyo hajapata kile alichokikusudia. Kwa hiyo akiona anashindwa, anakwenda kwenye jaribio la pili. Jaribio la pili ambalo shetani analifanya ni kumfanya mtu avuke mipaka ya neno la Mungu. Ehe, ni kweli unasema umeokoka, ni kweli unampenda Yesu, ni kweli unakwenda mbinguni na mambo mengine, lakini anakufanya uvuke mipaka ya neno la Mungu. Maana yake unakuwa kanisani lakini una mambo yako. Na ndio maana kuna watu wengi wako kwenye dini mbalimbali, na wala dini si tatizo, wala dini si shida. Karibu wanadamu wote, kila mmoja ana mahali ambapo anaabudu, kuna kitu ambacho anakiamini. Lakini shida mahali ilipo, shetani amewafanya watu wengi wavuke mpaka wa neno la Bwana. Dini wanazo, lakini wanajiwekea mambo yao na vitu vyao nje ya neno, wavuke mpaka, kama vile neno halijitoshelezi. Sikiza nikwambie, neno la Mungu ambalo tunalisoma katika maandiko, katika Biblia, ni neno ambalo linajitosheleza, lina kila kitu ambacho wanadamu wanakihitaji. Katika neno la Mungu, nimewahi kufundisha mahali pengine, katika neno la Mungu chochote unachokihitaji na chochote ambacho kinafanyika katika dunia ambayo tunaishi sasa kiko kwenye neno. Yote yanayofanyika katika dunia ambayo tunaishi sasa yapo yameandikwa hapa, yapo yameandikwa katika Biblia. Na kwa sababu hiyo shetani ameweka mitego kwa watu wengi ili wavuke mipaka. Dini unayo ni nzuri, ni kweli, wala hakuna anayekataa, lakini watu wanaongeza vitu vyao ambavyo viko kinyume na neno la Mungu, na ndiko ambako kuna taarifa zinawekwa za kuongeza vitu. Hilo ni tatizo. Wakati mwingine taarifa zimewekwa za kupunguza vitu katika neno. Neno linajitosheleza, neno linajitosheleza, neno la Mungu linajitosheleza. Lazima uweze kufahamu linajitosheleza. Huna haja ya kuongeza vitu.
Unaongeza vitu wakati vilivyoko katika neno hujaweza kuvitendea kazi. Unaongeza vitu wakati vilivyoko katika neno bado hujavifikia hata nusu yake. Neno lajitosheleza. Kwa hiyo Balaamu alikataa, ni kitu ambacho ni cha kipekee sana. Unafahamu, unaweza ukasema kwamba lakini sasa mchungaji, unajua taarifa ni nyingi, ni kweli na mambo mengine. Ni sawa. Unaweza ukasema sasa nani wa kumsikiliza? Maana umesema watu wanaongea, shetani anaongea, Mungu pia anaongea. Nini ambacho utafanya? Biblia iko wazi kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Biblia inasema, Biblia iko wazi katika kila jambo. Hakuna jambo ambalo Biblia imeacha. Katika Kumbukumbu la Torati 28, halafu kwenye mstari wa kwanza. Ngoja nikusomee hilo andiko. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Angalia hayo maneno, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake ni yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Mstari wa pili anasema hivi, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata uisikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kuna baraka ambazo zitakuja. Mstari wa tatu anaanza kuzitaja. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa pia na mashambani. Na ukiendelea ni baraka tele zimetajwa. Lakini anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Sauti ya Bwana Mungu wako inaleta taarifa kwako. Na ndio maana nikwambia kuna taarifa za kujenga, kuna taarifa pia za kubomoa. Kwa hiyo utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, sauti ya Mungu ni sauti ya kujenga. Sauti ya Mungu ni sauti ya kusaidia. Sauti ya Mungu ni sauti ya kustawisha. Sauti ya Mungu ni sauti ya kufanya usonge mbele. Sauti ya Mungu ni sauti ya baraka kwako. Sauti ya Mungu ni ya kipekee. Anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya. Kwa nini? Kwa nini kutunza kuyafanya? Nimekwambia kila sauti unayosikia, ukishaisikia ukaitendea kazi, itayaendesha maisha yako. Itayaendesha maisha yako. Kwa hiyo ikiwa unasikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, ukitunza kuyafanya maagizo yake, maana yake ni kwamba ukitendea kazi kile ambacho Mungu amesema. Anasema Bwana atakutukuza juu ya mataifa yote duniani. Bwana atakutukuza. Mungu alisema na wana wa Israeli, lakini baraka hizi za Israeli leo tunazo sisi kwa imani. Kwa hiyo ni jambo la kipekee. Sikia sauti ya Bwana, tunza kuyatenda yale ambayo Mungu amesema. Kwake kuna taarifa ambazo ni sahihi, tofauti na zile ambazo umekuwa ukisikia. Na sauti ya Bwana ni rahisi tu kuisikia. Kupitia Roho yake Mtakatifu tunasikia, lakini pia kupitia neno la Mungu tunasikia sauti ya Bwana kabisa. Neno la Mungu limejaa taarifa za kweli, taarifa halisi, taarifa za kukujenga, taarifa za baraka unazohitaji kabisa. Si lazima uende kwa waganga peke yake na kwa wachawi ndiko kwamba utabarikiwa. Angalia hapa, anasema ukisikia tu na kutunza, baraka hizi zinakuja. Unabarikiwa mjini, unabarikiwa pia na mashambani. Maana yake ni kwamba wewe unatembea ukiwa mbarikiwa. Maana ukienda mijini umebarikiwa, ukienda mashambani umebarikiwa. Maana yake utabarikiwa kila mahali. Ni jambo ambalo lazima uweze kufahamu, watu wa Mungu, katika wakati huu ambapo unaponisikiliza na unaposikiliza ujumbe huu, nataka nikuhakikishie kitu ambacho kinawatofautisha watu kati ya mtu na taarifa na mtu katika dunia ambayo tunaishi ni taarifa watu wanazopokea. Taarifa zinatutofautisha. Haleluya! Taarifa zinatutofautisha. Kadiri unavyopokea taarifa, zile taarifa ambazo tunapokea kinyume, kwamba wewe ni maskini, wewe ni mtu uliyelaaniwa, magonjwa haya yameua wengi, magonjwa haya hayana dawa, utakufa ukiwa masikini tu, huu ni ugonjwa wa ukoo wenu, unamalizaga ukoo. Taarifa mbaya mbaya unazosikia na kuishi katika maisha ya hofu kwa sababu ya taarifa mbaya zinakutofautisha na wale ambao wanajua kwamba ni wabarikiwa, ni washindi, watamuona Mungu, ni wazima kwa imani, wale ambao utatofautiana nao. Taarifa ndizo ambazo zinatutofautisha katika dunia ambayo tunaishi sasa. Zile taarifa ambazo unasikia na kuzitendea kazi katika maisha yako. Kuna nguvu ya taarifa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukaniuliza, mchungaji, kwani taarifa zina nguvu gani? Wacha nikwambie, taarifa nitataja labda nguvu kama mbili. Ya kwanza, taarifa zina nguvu ya kujenga. Nguvu ya kujenga ni nguvu ya kufanikisha. Nguvu ya kufanikisha ni nguvu ya kustawisha na kuishi maisha ya baraka yaliyobarikiwa na Mungu. Taarifa zina nguvu hiyo. Lakini pia kwa upande wa pili, taarifa zina nguvu ya kubomoa. Nguvu ya kubomoa ndiyo nguvu ya kuharibu, ndiyo nguvu ya kudhoofisha, ndiyo nguvu ambayo inawafanya watu wengi washindwe katika maisha na mambo mengine kama haya. Nataka nikupe mfano ambao utatusaidia katika siku ya leo kabla hatujamaliza huduma hii. Ni mfano ambao utakujenga, ni mfano ambao utakusaidia, ni mfano ambao utakupeleka katika viwango vingine. Huu mfano ni wa taarifa mbaya ambayo walileta wale wapelelezi. Biblia inasema Musa walipofika katika mji fulani, walituma wapelelezi kwenda kupeleleza nchi kule, na makabila yalikuwa 12. Kwa alichofanya, wakatuma watu 12 ili waende wakapeleleze ile nchi ambayo wanaiendea. Na unajua watu 12 walikwenda, nchi ilikuwa ni nzuri, wakaingia, wakapata matunda ya nchi ile. Lakini pamoja na kupata matunda, wakaona pia nchi imejaa maziwa, nchi imejaa asali, nchi ni ya kupendeza, nchi inafaa. Lakini walichokutana nacho kule, wakakuta pia majitu makubwa yanaishi kule, majitu yenye nguvu, majitu yanayotisha. Halafu hawa wapelelezi 12 wakiwa wanawakilisha kila kabila mpelelezi mmoja, wakarudi. Na waliporudi walikuwa na taarifa. Taarifa zaweza kujenga watu, taarifa zaweza kubomoa. Waliporudi na taarifa, mtu wa kwanza akatoa taarifa, tumefika kwenye ile nchi, kwa kweli ni nchi nzuri, ni nchi inayopendeza, ni nchi ambayo kumejaa maziwa, kumejaa pia asali, matunda ya nchi tumekuja nayo pia. Akatoa taarifa, lakini ile nchi imejaa, kuna watu wanaitwa Wanefili wako kule, ni majitu makubwa. Tumejiangalia tukajiona kwa kweli hatuwezi kuteka ile nchi. Mtu wa kwanza. Wa pili naye akaja na taarifa nyingine mbaya, na wa tatu naye akaja, na watu 10 wakaleta habari mbaya. Maandiko yanasema katika kitabu cha Hesabu ya kwamba walileta habari mbaya, yaani mpaka Biblia yenyewe inataja kwamba ni habari mbaya. Ngoja nikusomea habari hiyo. Hesabu 13. Hesabu 13 mstari wa 31. Mstari wa 31 tunasoma kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao hawasomi Biblia mara kwa mara. Hesabu 13 kwenye mstari wa 31 Biblia inasema hivi: basi wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Mstari wa 32 wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kwenye mstari wa 33, kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Hebu angalia maneno hayo. Biblia inasema wakaleta habari mbaya. Ni habari mbaya, habari mbaya. Yaani mtu wa Mungu, jitahidi usiwe mtu wa kupeleka habari mbaya. Kwenye Hesabu 14 mstari wa kwanza tunasoma kwamba mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Maana yake ni kwamba habari mbaya walioipokea iliwafanya watu walie usiku kucha. Jaribu kufikiri unapeleka habari ambayo inawaliza watu usiku kucha, na sio mtu mmoja, sio watu wawili, sio watu, unaliza umati wa watu, taifa zima, kwa sababu ya habari mbaya. Halafu baada ya hapo watu walipolia usiku kucha wakamnung'unikia kwenye hiyo habari ambayo inaendelea pale. Kwa sababu ya muda sita soma maandiko yote, lakini watu wakaanza kumnung'unikia Musa Pamoja na Haruni, kwa nini mmetuleta mpaka huku? Mnataka tufie jangwani? Hebu angalieni, tumesikia huko watu ni watu wa ajabu, tena wanaokula watu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo wakaleta habari mbaya na watu wakanung'unika usiku ule, watu wakikata tamaa. Maandiko yanasema wakajiona kwamba wameshindwa kwa sababu ya habari mbaya ambayo wameletewa, hata wakataka sasa kugeuza safari wasiendelee, wapate kurudi Misri. Sikiliza nikwambie, habari mbaya zaweza kukufanya ukageuka katika jambo jema, jambo jema ambalo liko mbele yako. Habari mbaya zaweza kufanya ukaacha kuoa. Habari mbaya zaweza kufanya ukaacha kujenga. Habari mbaya zaweza kufanya ukaacha mambo muhimu ambayo ulikuwa unayaendea. Walikuwa wanaenda katika nchi ya baraka, nchi ambayo Mungu amewaandalia, lakini habari mbaya ikawakatisha tamaa, wanataka kurudi walikotoka, wakanung'unika, watu wakalia, kukawa na masikitiko makubwa, kulikuwa na kilio cha ajabu. Kwa nini? Kwa sababu ya habari mbaya ambayo walisikia kutoka kwa wale wapelelezi. Sikiliza mtu wa Mungu, mara nyingi kuna changamoto nyingi. Nini cha kufanya? Labda nikwambie jambo hilo. Nini cha kufanya unapopata habari ambazo ni mbaya? Najua habari nzuri, unajua ni habari za kujenga, kutia moyo, kufanya uendelee mbele. Lakini habari mbaya zinakatisha tamaa, zinarudisha watu nyuma. Watu wameacha kujenga kwa sababu ya habari mbaya walizosikia. Watu wameacha kuoa kwa sababu ya habari mbaya walizosikia. Watu wameacha kufanya kazi za maana kwa sababu ya habari mbaya. Habari mbaya zinakatisha tamaa, habari mbaya zinashusha mioyo. Usipende kuwa mtu ambaye unapeleka habari mbaya. Habari yoyote ambayo unapeleka mahali popote, katika nyumba yoyote, kwa mtu yeyote, ipime habari hiyo. Je, ni habari njema? Sasa nini cha kufanya unapolazimika kupeleka taarifa, unapolazimika kupeleka habari? Nini ambacho ni cha kufanya? Labda hilo ni jambo muhimu uweze kulijua. Cha kwanza, muombe Mungu akupe hekima. Kuna habari ambazo ni kweli unalazimika kuzipeleka, na kweli ni habari mbaya, unalazimika kuzipeleka. Angalia katika hii habari ambayo tumesoma sasa hivi muda mfupi uliopita, hawa watu 10 wote walileta habari mbaya, na yale walikuwa nasema si kwamba ni ya uongo. Ni kweli nchi ilijaa maziwa, ni kweli ilijaa asali, ni kweli ilikuwa na matunda, hiyo ni kweli. Na kwamba ni kweli ilikuwa na watu warefu, ni kweli ilikuwa na majitu, hiyo ni kweli. Lakini hii habari wanaitoaje? Hawakuwa na hekima katika kuitoa. Na ndio maana hapa pana watu wawili, alikuwepo Yoshua pamoja na Kalebu. Biblia inasema kwamba Yoshua na Kalebu walipoona mkusanyiko wote unavurugika, walipoona kwamba kuna kilio kinachotokea, walipoona kwamba watu wamewakatisha tamaa watu, wakasema sikilizeni jamani, ni kweli hayo ambayo wenzetu wamesema, kama jinsi walivyosema ni kweli, lakini kama Mungu anatupenda, kama Mungu anatufurahia, kama Mungu ametuongoza, ametulinda toka huko tulikotoka mpaka siku ya leo, yeye atatuingiza katika ile nchi. Wakaleta habari njema, wakaleta habari za mabadiliko katika maisha ya watu, katika mioyo ya watu. Lakini sasa walikuwa watu wawili, 10 wanasema hatuwezi, lakini wawili tu ndio wanasema kwamba wanaweza. Ninachoshughulikia ni kwamba unapolazimika kupeleka habari mbaya, tafuta hekima, muombe Mungu akupe hekima jinsi ambavyo utapeleka hiyo habari. Usipeleke tu. Kuna watu ambao wamepelekewa mataarifa ya vifo, misiba, kwamba mama yako amefariki, baba yako amefariki, wamepata presha, kisukari, nini, kwa sababu unaletewa habari, hata mtu atafuti hekima jinsi ya kuelezea. Haleluya. Hata mtu atafuti hekima, anakuta tu anakuambia, hey, unafahamu baba yako amefariki leo. He, jamani, kama vile ni habari ya kawaida, kama vile ni habari ya ilimradi. Hapana, tafuta hekima. Mungu akupe hekima. Maana yake unaweza ukaenda kwa mtu hata ukaanza kuongea naye taratibu, nimekuja kukuona, vipi, unaendeleaje, lakini habari za kazi, habari za watoto. Unataka kumwambia habari ya kwamba amepata msiba, baba yake amefariki au mama yake amefariki. Unaweza ukaanzia mbali, ukaambia maisha huwa ni safari, na kwa kweli katika dunia hii watu wanapita na vitu kama hivyo. Unajua, nakumbuka wakati fulani kuna ABC ilitokea. Yaani ilipotokea wakati ule, mimi nakumbuka nilipofiwa na mjomba wangu. Yule mjomba unajua ndiye alikuwa ananisemesha. Na unaanzia mbali, mnapiga story na mambo mengine. Mpaka mtu anakuja mahali pazuri ambapo unaona sasa uchomeke habari. Unaambia pamoja na hayo, nimekuja sasa kukujulisha kwamba wewe ni mwanaume, uweze kuvumilia. Hivi tunavyozungumza baba yako amefariki. Angalau Mbali. Unaona kuna faraja imetokea, kuna hekima imetokea. Unaona, ambayo hekima si uongo. Kuna hekima ambayo imetokea, imeweza kumsaidia, kumjenga. Ukija kuleta ile taarifa basi kuna, lakini unakuja tu umekurupuka huko na mambo mengine, wakuja, sikiliza nikwambie, ngoja ngoja, mama nani, mama yako amefariki, baba yako amefariki. Ni habari mbaya, lakini muombe Mungu akupe hekima. Kwa hiyo kuna hekima ya kupeleka habari mbaya pia. Labda ni somo lingine. Kuna hekima ya kupeleka habari mbaya. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Mungu ataihuisha kwa sababu umeiombea sasa. Mungu ataihuisha hiyo habari mbaya na itamwezesha mpokeaji kupokea vizuri. Hilo ni jambo la pili ambalo ni muhimu. Mungu ataihuisha ile habari kwa sababu umeiombea, Mungu ataihuisha. Lakini hili jambo la pili. Jambo la tatu, baada sasa ya kutoa hiyo habari mbaya, halafu Mungu ameihuisha kwa hiyo mtu au vyovyote atakavyopokea, wewe utaona uwe tayari kuwa karibu kwa ajili ya kutoa msaada kulingana na hiyo taarifa uliyopeleka. Usipeleke habari mbaya, halafu baada ya kupeleka habari mbaya unamwacha mtu huyo na majonzi yake na mabaya uliyomjazia na kila kitu, halafu unamwacha kama alivyo. Uwe karibu kwa ajili ya kumsaidia. Wengine wanahitaji faraja hapa na pale, wengine wanahitaji maombi, wengine wanahitaji hiki. Kwa hiyo hili ni kitu ambacho kuna nguvu katika taarifa. Taarifa zetu huwa zina nguvu. Taarifa zetu huwa ni muhimu. Nataka tuombe katika wakati huu kwa ajili ya taarifa ambazo tumekuwa tukipeleka, lakini pia tumekuwa tukipokea. Wakati mwingine pia inakubidi hata kuombea maisha yako, hata kuombea siku yako. Wakati mwingine kataa habari mbaya pia. Ndio, unapoamka pia, unapoombea siku, ombea pia habari zitakazokuja ziwe ni njema. Ombea pia habari itakayokuja mbaya iwe kweli imekusudiwa kufikie. Habari mabaya yakomeshee huko mbali. Kwa hiyo hebu tuombe. Bwana Yesu, ninasema asante kwa ajili ya wakati huu, asante tena kwa ajili ya neno lako, asante kwa sababu ya somo hili, asante kwa sababu utatusaidia kuwa watu wa habari njema. Habari zozote ambazo ni mbaya tunazikataa katika maisha yetu, tunazipinga, hazina mamlaka na maisha yetu, hazina mamlaka na wokovu wetu, hazina mamlaka na huduma yetu, katika jina la Yesu Kristo. Kila habari iliyo mbaya tunaikataa, na kwamba tunahitaji habari ambazo ni njema katika jina la Yesu. Amen.